Kusema ukweli wa Mungu, tunayo furaha kubwa sana sana, na furaha yetu imegawanyika katika maeneo matatu kama ilivyo branch of science. Kuna biology, kuna physics na chemistry. Kwa hiyo ushindi wetu wa leo umepelekea furaha ambayo imegawanyika katika sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza, tumeendeleza ubabe wetu na tumeendeleza kuchukua alama tatu kwenye kila mchezo, na concept yetu ni ile ile ya ubaya ubwela, tumwachi mtu, kila mechi tunahitaji alama tatu. Hilo ni jambo la kwanza ambalo linatufurahisha pakubwa. Lakini jambo la pili ambalo linatufurahisha sisi kama Simba Sports kwenye mchezo wa leo na ushindi wa leo ni kwamba tumefanikiwa kuwalipizia kisasi watoto wa Dar es Salaam ambao walinyanyaswa, walifanywa vibaya na timu kutoka Tabora. Niseme wazi tu kwamba pamoja na upinzani tuliokuwa nao timu za Dar es Salaam, lakini tulikuwa tunajisikia vibaya sana kuona timu za Dar es Salaam zimefungwa na Tabora United. Kwa kweli we were very sorry kwa timu zote za Dar es Salaam kugawa utamu kwa Tabora United. Tukasema haiwezekani. Tabora anakwenda Dar, anachukua utamu wa nyuma mwiko, anaondoka nao. Anakuja Azam FC anachukua utamu, anakuja KMC anagawa utamu. Ili jambo likawa linatuuma sana sisi kama makontawa wa Dar es Salaam. Tukasema haiwezekani mtu kutoka Unyanyembe Tabora akaja kutamba Dar es Salaam. Tukasema hatuwezekani, tukamfanya mkuu wetu wa mkoa Albert Chalamila mheshimiwa akajisikia unyonge mbele ya watu kutoka Tabora. Lazima tukampe confidence. Sasa tunafanyaje? Twendeni tukawalipizie kisasi. Na tuliwaambia tena, wewe nilikwambia PMTV ya kwamba tunakwenda kuwalipizia kisasi timu zote za Dar es Salaam ambazo walifungwa na Tabora. Watake tutawalipizia kisasi, wasitake tutawalipizia kisasi. Na tumekuja hapa kijeshi, tumefanikiwa kuwalipizia kisasi watu wote ambao wameonewa, watu wote ambao wamefanywa vibaya na Tabora United. Bila shaka naamini hivi sasa wanao furaha kubwa kwamba mbabe wetu amepigwa, Nyapala amepigwa, sasa tuko huru. Hilo ni jambo la pili.